Tunaenda kufanya, tunaenda kuwapelekea moto kule MC Alger mpaka tuwafunge tupate pointi 3, na tukirudi kwetu ni ushindi. Tukienda Kongo tuliwahi kushinda. Yaani Yanga tunakwenda kwenye nchi ambazo zinatujua. Algeria tumeshinda game, Kongo tumeshinda game dhidi ya Mazembe. So nini cha kuogopa? Hakuna kitu cha kujifikiria zaidi ya
Naingia na mwalimu mpya.
tunaingia na mwalimu mpya, wachezaji ndo wale wale. Kwa hiyo pale hakuna kilichobadilika.
Hakuna kilichobadilika.
Yanabadilika maelekezo tu, kama tulikufunga moja unakula mbili, kama tulikufunga tatu utakula nne. Kwa hiyo hayo ni maelekezo tu ndo yanabadilika, lakini timu ni ile ile. Hatuhofii timu yoyote sisi Afrika. Hata aje leo Al Ahly tunampasua, yeye mwenyewe atamani kuonana na sisi. Sisi ndo majanti wa baadaye. Yaani ukizikuta timu CAF Champions League zinapiga hesabu kama hatua hizi unavyoenda mbele unazidi kukutana na timu ngumu. Hapo na sisi tunazungumziwa humo ndani kwamba ukifika mbele utakutana na Yanga. Ukifika mbele hatua za robo nusu utakutana na Esperance de Tunis. Ukifika mbele utakutana na timu kama Al Ahly. Ukifika mbele unakutana na timu kama Mamelodi. Kwa mimi Mamelodi, Esperance, Al Ahly ndo timu tishio katika michuano hii ya CAF Champions League.
Okay, baadhi ya rotation ambazo zitaonekana katika mchezo, kosekana baadhi ya nyota tegemezi katika kikosi cha Young Africans ikiwa katika mbavu ya kushoto Shadrack Boga baadhi na wachezaji wengine. Hili halitakuja kuwa sababu ya Young Africans kuwa na wakati mgumu katika mchezo dhidi ya MC Alger.
Hapana, hapana. Sisi tunakwenda kushinda game. Uwepo wa wachezaji hao utaongeza morali. Kutokuwepo kwao kitapigwa kama kawaida. Kwa hiyo yani sisi hatuangalii nani hayupo nani yupo. Tunachoangalia sisi ni timu. Kwamba timu yetu ina muunganiko, timu yetu inaweza, wachezaji wanaweza kuorganize wakatengeneza kitu kizuri ambacho wananchi wote tunakitegemea kitokee na tunatamani kitokee na kinaweza ikatokea, kwa sababu Yanga ni hakuna mchezaji mgeni ambaye kwamba amekuja haijui michuano ya CAF. Wachezaji asilimia kubwa wanajua michuano ya CAF Champions League ikoje, ugumu wa michuano. Kwa hiyo na sisi hata mashabiki tuna imani kubwa kama walivyo na imani kubwa wachezaji wetu. Wachezaji wetu wa Yanga hawajawahi kutuangusha sisi mashabiki. Na ndio maana sisi tuko pamoja nao mwanzo mwisho. Tutakuwa nao kwenye maumivu, tutakuwa nao kwenye furaha. Kwa hiyo mimi naamini hii mechi ya Algeria wananchi tunakwenda kufurahi.
Okay, Yanga wameonekana kutengeneza nafasi nyingi katika michezo hizi ambazo wameshuka dimbani, ikiwemo michezo zote ambazo wamepoteza, lakini finishing inaonekana kuwa mbovu. Hii inaonyesha wazi kuwa Young Africans wanastahili kuingia sokoni katika dirisha dogo kwenda kutafuta striker.
Finishing mbovu vipi mzee? Mbona timu imesimama ile inafunga magoli? Ligi ni ngumu. Ndio maana unaweza kukuta labda leo zile 5-5 hauwezi kuishi kwenye maisha yale kila siku.
Zile 5-5 hazionekani.
Huu ni mpira. Nilivyokuwa nafunga 5 ni mbinu zile. Zile mbinu walikuwa wanakubali 5. Sasa hivi wameisoma hiyo mbinu, nimekuja na staili nyingine. Hii staili yangu nyingine ni ya kukusanya pointi 3, kwa sababu hatuna sababu ya kutumia nguvu nyingi tukafunga magoli mengi wakati hakuna wapinzani wa kutuchallenge moja kwa moja kwenye ligi. Ni kwamba hatuna mpinzani wa kulingana naye point.
Simba
Ubwela hawana lolote bana.
nani anaongoza ligi?
Shida ya Ubwela anaweza akaongoza ligi, lakini pindi tunapokutana mimi namlamba, nikishamlamba Ubwela mimi nakuwa nakaa juu, kwa sababu yeye
Na kauli kutoka kuizungumza, uweze ukaishi kwenye maisha ya moja kwa moja.
hawezi Ubwela mimi kuweza kuchukua pointi 3 hata moja kwangu kwa Yanga hii hapa. Tena Yanga ya Gamondi kashindwa, ataweza hii Yanga ya Sead Ramovic? Hawezi kabisa. Yanga ya Gamondi, Ubwela wameshindwa kuchukua pointi 1. Wataweza kuchukua kweli pointi 1 kwa Sead Ramovic?
Wanachowasili kwamba mkifungwa huko msifukuze kocha.
Ndio nakwambiaje, ukizungumzia habari za kufukuza kocha, Ubwela ndo anaongoza. Ubwela wamefukuza kocha mara nyingi kwa miaka 3 kuliko makombe waliochukua. Sasa yani Ubwela kwa miaka hii 4 wamefukuza makocha mara nyingi kuliko mechi walizoshinda.
Tena hii ndio mmeanza hii.
Sasa timu kama hiyo usitufananishe na sisi. Wao watuongelee sisi Ubwela, lakini sisi hatuwezi kuongelea Ubwela kwa sababu ni timu ya kawaida. Shabiki ukimwongelea Ubwela wewe ni wa kawaida. Kwa hiyo hata mimi sitaki kuongelea Ubwela kwa sababu mimi ni wa kawaida. Pale timu hamna. Hata kama nimesema usiongelee Ubwela, lakini naongelea kidogo. Ubwela timu ya kawaida bana.
Timu ya kawaida.
Ya, ni timu ambayo haina performance nzuri na wanakwenda huko kwa CONSTANTINE huko kijijini.
Huko ligi moja huko. Enda nchi taifa moja.
Kijijini huko. Sisi tuko mjini Aijaz. Hatuwezi kwenda kijijini kule. Kule ni bushi kabisa.
Wameenda mjini.
CONSTANTINE ni bushi. Kule mjini huwezi ukacheza, unacheza shirikisho, utatumiaje uwanja ule unacheza shirikisho bana? Washabadilisha mfumo wale. Wale wameshabadilisha mfumo kwamba timu ikicheza shirikisho haiwezi kutumia uwanja ule wa Aijaz pale.
Washabadilisha mfumo. Unakwenda kutumia uwanja wa kijijini.
Uende CONSTANTINE huko ndani ndani ukacheze huko.
Maana madongo hayo angalia.
Ndio maana mama alitoa ndege bana.
Maana pigwa milioni 10.
Mama akasema jamani, tuwape ndege.
Mpande Ubwela wamekataa kwa sababu wanatuonea aibu. Maana kila tukikutana tunawashughulikia. Kila tukikutana wanajua tutaomba tena kwenye ndege. Si hata hatutaki.
Mtaomba nini sasa?
Yaani wanajua Ubwela tutaomba kwenye ndege. Sasa sisi hatuna mpango huo.
Mtaomba nini?
Wametuogopa, wakakataa hiyo ofa kwamba twende na ndege Algeria.
Yaani mtaomba nini sasa?
Wanajua wenyewe ndio maana wanaogopa. Nenda kawaulize. Bana, mnajua Yanga wataomba nini? Mpaka mnaogopa, wanatuonea aibu.
Makame.
Hawa watu wanatuonea sana aibu. Na ndio maana mimi nilivyoona kuna ndege nataka itoke, sisi tuende na Ubwela. Nilijua kabisa Ubwela watachomoa kwa sababu wanaona aibu. Wanajua kabisa kama wangepanda ndege na moja na wananchi tungeomba tena kwa Ubwela. Na Ubwela kujizuia hawezi akituona sisi.
Lakini mashabiki wa Yanga ndio imeonekana kuwa mashabiki msiokuwa na subra, kwa sababu baada ya kupoteza mechi dhidi ya Al Hilal mashabiki walitoka wakilia, wengine wanasema kocha hakuna, hatumtaki kocha, kocha aondoke, atuachie timu yetu. Baadhi ya rotation alizozifanya si sahihi, wakizungumzia mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube alistahili kutoka mapema. Lakini ili wewe unalizungumziaje, na wewe ukiwa ni miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Young Africans ambaye ulitoka ukisema kuwa uelewe hata Magomeni iko wapi?
Mashabiki tumetofautiana. Mashabiki ambao walikuwa wanalalamika hiyo mechi ni kwamba hao ni mashabiki waliokuja kwa ajili ya matokeo. Lakini sisi mashabiki lialia, hauwezi ukalaumu kwa mechi kama ile, hauwezi ukaumia sana kwa mechi kama ile, na wakati unajua kabisa historia ya timu yetu ikoje. Kwa hiyo mimi naamini hao mashabiki ni mashabiki, lakini ni mashabiki ambao wapo kwa ajili ya matokeo tu. Sasa timu haiwezi kuwa hivyo. Timu kuna kipindi lazima ipitie uchungu ili furaha ije iwe kubwa zaidi. Ndio kama tulichokifanya sisi, tumepitia maumivu ya mechi mbili, lakini sasa hivi tumerejea kwenye furaha yetu ambayo ni furaha kubwa, na timu imeweza kushinda Luangwa na timu inakwenda kushinda Algeria pale Algiers.
Okay, unaiona wapi safari ya Young Africans katika mashindano ya ligi?
Final ni moja kwa moja finali, yes.
Final.
Final.
Kwa nini final?
Finali kwa sababu ya ubora wetu.
Kwa sababu ya ubora wenu.
Ahli anatuogopa, Mamelodi anatuogopa, Esperance de Tunis atamani hata kutuona. Kwa hiyo timu nyingi Afrika zinatuogopa. Yanga is the best team in this bara. Nini bara kwa Kiingereza? Kwa bara hili Yanga ndo timu bora kabisa. Top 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 team Young Africans. Hapo utamkuta mwingine anafuata kama Mamelodi, kuna Esperance, lakini sisi na Ahli, hii ndo dabi ya Afrika. Ahli na Yanga ndo dabi ya Afrika. Hakuna dabi kubwa Afrika kama Yanga na Ahli. Hakuna dabi kubwa Afrika kama Yanga na Mamelodi. Kwa hizi ni dabi.
Unasema Simba na
No, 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 hakuna. Sasa Simba atakutana wapi na au Ubwela atakutana wapi na Al Ahly?
ni msimu huu tu, lakini
Ubwela atakutana wapi na Al Ahly? Yule kashapotea, ile timu za shirikisho. Mimi sitaki kuongelea timu za shirikisho.
wanaleta ndoa hapa Bongo.
Mtanipa ubaya jamani, hizo timu za shirikisho zizungumziwe na mashabiki wa shirikisho.
Lakini
Sisi wa CAF Champions tukae kwenye CAF tuzungumzie timu za CAF. Niulize swali linalohusiana na Mamelodi, takujibu.
Bwana
Niulize swali linalohusiana na Al Ahly, takujibu. Niulize swali linalohusiana na Esperance. Usiniulize habari za Ubwela kwenye CAF Champions League. Hawa hawapo kwenye ramani ya mpira wa Afrika. Wao ni wasindikizaji bwana.
kesho wanacheza lakini.
Wanacheza ruza, sio hiyo, sio michuano ya Afrika.
Jumapili.
Wanasema msafara wa kenge, msafara wa mamba na kenge wamo.
Afrika kuna michuano mingapi mikubwa?
Msafara wa mamba na kenge wamo. Mamba ndo ramani ya Afrika, ndo CAF Champions League. Kenge ndo wale kule shirikisho Ubwela. Kwa hiyo wale ni wasindikizaji, hawapo kwenye michuano ya Afrika. Wale wako shirikisho luza, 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 watu walioshindwa. Kwa hiyo msiniulize habari za luza.
Makame, umezungumzia kuhusu kikosi chako kimekamilika. Una imani kwamba kikosi chako hakina mapungufu, haina haja ya kufanya usajili dirisha?
Hakuna haja ya kufanya. Mimi niko na shauri tena, kama ingewezekana wangepunguza wachezaji tusisajili. Kwa sababu pale ni hatari kile kikosi bwana. Unaongeza nini pale?
Kumwangalia Dube.
Makame, lakini unaangalia, lakini
Nina na Prince Mpumelelo Dube yuko pale mbele namba 9.
Nakwambia mpaka leo hajafunga.
Typical namba 9, Hajafunga kivipi sasa?
Leo hajafunga. Kwenye ligi ana goli ngapi?
Kwenye ligi ndo nini? Nilikwambia awali, sisi hatuna mpango na hii ligi.
Unafunga goli leo.
Hii tunachukua, hatuna mshindani wa kweli. Dube ni wa CAF Champions League. Dube hatujamsajili kwa ajili ya ligi. Mbona mnyewe mnasahau wakati mwanzoni niliwaambia kabisa, ndugu waandishi, Dube yupo kwa ajili ya CAF Champions League. Ana magoli mangapi kwenye CAF ule Dube? Una uhakika ni mawili? Mrejea zile mechi afu uone Dube ana goli ngapi. Dube ameumbwa kwa sababu ya kuja kucheza CAF Champions League. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka yupo kwa ajili ya CAF Champions League. Tumemsajili Jean Othos Baleke kwa ajili ya CAF Champions League.
Tunataka kumtoa kwa mkopo kwa ndani hizo.
Hawa watu kwenye ligi niulize Mzize, Mzize atashughulikia swala la ligi na litakwisha. Na hilo analimudu. Lakini hawa wengine ni watu wa CAF Champions huku. Ni kuchukua Champions League ndio deni la Dube, sio huku. Huku tuna makombe 30 NBC.
Okay.
NBC sisi hata tusipocheza mechi 7 wengine wakacheza, Yanga Afrika tunakwenda kuwa ma champions. Hakuna mtu akuligusa kombe la NBC Premier League zaidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo tunauona ubingwa kwa Young Africans msimu huu.
Sio unauona bingwa Yanga, Yanga bingwa. Acheni hayo mambo. Hii tu discuss tena tufunge, imekwisha. Yanga Champions 2024 Yanga bingwa. 24 25
Tabora bado wapo kwenye ligi.
Tabora hata akiwepo no problem. Mbona EF alikuwepo? EF alikuwepo na akawepo. Azam mwenyewe anatufunga kila msimu, anapata nini? Hata akitufunga mara mbili, atufunge nje ndani, bado
Okay. Una lipi la kuambia wananchi, mashabiki ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambao wewe utakuwa ni kama mwakilishi wa wale mashabiki kindakindaki na wanachama wa Young Africans, wana lipi la kusikia kutoka kwako na unawaambia nini?
wajiandae kushangilia CAF Champions League, tunashinda ubingwa inshallah.
Tunashinda ubingwa. Una lipi la kuambia Ubwela?
Ubwela wameakanyaga na wanawaambia Ubwela wana bahati.
Bahati gani?
Wangejichanganya wangepanda ndege moja na sisi. Kama Ubwela wangepanda ndege moja na sisi, alafu wakaenda Algeria wakafungwa, nakwambia tungewafinya njiani wale, wakati wa kurudi tungewanyanyasa, tungewafinya,
Ungewafanyaje? Na wao wangeshajua wamefungwa wasingerudi na nyinyi.
ndio wangerudi, wangepanda nini? Hela hawana bana wale bana, we muhindi ana hela bana,
Bwana, huyu ni Makame. Alikuwa akizungumza miongoni mwa yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans, na bado ana hasira, bado ana hasira.
hela za zile.
Sijui ni baada ya kufungwa au mimi sijui. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni Wasamalia TV na hapa ni dukani kwa Makame ambao linapatikana hapa maeneo ya Magomeni Kagera. Sina la ziada kutokea hapa. Mimi ni Njiva Osman, niko nawe sako kwa bako. Bye bye paka vi kama ilivyokuwa ada na kawaida yetu kuhakikisha kuwa wewe Mtanzania unaweza kupata habari zetu kwa wakati sahihi. Kikubwa bwana, nenda kabonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, utakuwa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu. Na hapa leo tumemtembelea Makame kwa ajili ya kuweza kuyagusia yale ya kimichezo, hususa tukianzia na wananchi Young Africans. Bana Makame, habari za muda?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Makame, tukianzia hapa, Young Africans wamesafiri na kwenda kucheza mchezo wa kimataifa wa pili wa hatua ya makundi dhidi ya MC Alger kule Algeria. Kwanza, una imani na kikosi ambacho kimesafiri?
Yeah, of course, kwa sababu lengo ni kwenda kushinda, alafu Yanga Afrika tena sisi sio wageni kwenye michuano ya kimataifa. Nazungumzia CAF Champions League. Sisi sio wageni, tumefanya hivyo mara kadhaa, tumewahi kucheza, tumewahi kufanya vizuri, hata msimu uliopita tulifanya vizuri sana, na tena tumerejea kwa mara nyingine. Tunataka twende tukashinde Algeria. Sisi kwenda kushinda Algeria sio kitu kigeni, kwa sababu tumewahi kushinda pia dhidi ya USM Alger, tena kwenye mchezo mmoja mgumu sana wa fainali, na tuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Kilichotufanya tusichukue kombe ile siku ni kanuni zitunyima ule ubingwa, lakini tulifanya vizuri na tukashinda pale. Kwa hiyo hakuna Mwalgeria asiyojua timu ya Yanga, hakuna timu ya Algeria isiyojua mziki wa Yanga. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwa uoga wanaotuogopa wale wa Algeria, tunaenda kupata ushindi dhidi ya MC Alger, tena mabao mazuri tu. Na sisi tutashinda, tutakuja hapa na pointi 3. Tutasafiri kwenda Kongo, tutakwenda kuwafunga tena TP Mazembe.
Lakini mmeanza vibaya, mmepoteza dhidi ya Al Hilal, timu ikiwa bado ina wakati mgumu licha ya ushindi wa Namungo.
Na nakumbuka misimu miwili nyuma tulifanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Kwenye makundi ya kombe la shirikisho tulianza kwa kipigo cha magoli 2-0 dhidi ya US Monastir ya pale Tunisia, lakini kwenye lile kundi si ndo tukaliongoza. Msimu unaofuata ambao ndo msimu uliopita kwenye CAF Champions League, Yanga Afrika tulianza mchezo wetu wa kwanza wa makundi kule pale Alger, Algeria, tulipocheza na CR Belouizdad, tuliweza kukubali kichapo cha magoli 3-0 mchezo wa kwanza, lakini sisi tulivuka kwenye lile kundi. Msimu huu tena tumeanza kwenye kundi letu, tumeweza kupokea kichapo cha magoli 2 kwenye kundi letu. Kwa mimi na imani Yanga tunakwenda kuongoza ili kundi ambalo Tumeanza vibaya kama tunavyoanzaga. Sisi kuanza vibaya inakuwa kama ni historia kwetu, lakini kuvuka kundi ni lazima. Sisi tukifungwa mechi ya kwanza Yanga Afrika na lazima tutavuka kwenda hatua inayofuata kutokana na historia ilivyo na sisi tulivyo.
Umetolea mfano wa baadhi ya group stage ambazo mliweza kuanza na kupoteza lakini mkaenda kuvuka. Lakini ukiangalia msimu ule hata kwenye ligi mlikuwa bado mko vizuri, lakini msimu huu mmepoteana kuanzia kwenye ligi mpaka klabu bingwa, tunaweza tukaona mwendelezo licha ya ushindi wa Namungo. Aidha ushindi wa Namungo wa mabao mawili ndio unakupa jeuri kuelekea katika mchezo wa ugenini dhidi ya MC Alger.
Kwa Yanga tupo nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Yanga mpaka hivi sasa mko nafasi ya 3.
Tumecheza michezo mingapi na pointi ngapi na tulipoteza michezo mingapi? Michezo tulipoteza msimu uliopita na michezo tulipoteza msimu huu ni sawa. Msimu uliopita tulipoteza mechi mbili, tulifungwa na EF, tukafungwa na Azam. Msimu huu tumefungwa na Tabora, tumefungwa na Azam. Kwa hiyo ukiangalia hakuna tofauti. Yanga iliyoenda mpaka hatua ya robo finali ilipoteza michezo miwili dhidi ya EF, dhidi ya Azam. Msimu huu tena tunakwenda kwenye hii michuano tumepoteza michezo miwili dhidi ya Tabora na dhidi ya Azam. Alobadilika hapo ni aina ya mpinzani mmoja ambaye ni Tabora United. Lakini EF alitufunga na Azam alitufunga msimu uliopita. Msimu huu tumefungwa na Tabora, tumefungwa na Azam. Sasa tofauti hapo mimi siioni. Nadhani Yanga ni ile ile. Yanga ina uwezo mkubwa. Yanga sisi hatuna habari, hatuna hofu kwenye ligi NBC. Yanga sisi tunategemea michuano ya CAF Champions League. Ukizungumzia makombe ya ligi kuu Yanga Afrika tunao 30. Ukiangalia timu zinazotufuata, hata Yanga iache kucheza ligi miaka 5, hakuna timu yoyote itakayotukuta idadi ya makombe kwa miaka 5 tukiacha kucheza ligi.